Ukiongea mikoa mitano bora kwa mujibu wa National Bureau of Statistics au hicho ni kitengo cha kitaifa kinachohusika na takwimu rasmi na ambacho kilikusanya takwimu za sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Mkoa wa Mbeya kwa ubora na kuwa na asilimia kubwa ya watu wazima wanaojua kusoma na kuandika, mkoa wa Mbeya ni watano. Makofi kwa Mbeya. Yaani ungesema 10 bora Mbeya imo, 5 bora Mbeya imo. Sababu wa kwanza ni Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam kuna asilimia 97.5 ya wanaojua kusoma na kuandika, ambao manake wasiojua kusoma na kuandika Dar es Salaam ni asilimia 2.5. Baada ya Dar es Salaam kuna Kilimanjaro, na ufuatia Kilimanjaro, then inakuja Njombe namba 3, namba 4 ni Iringa na namba 5 ndio Mbeya. Sasa nilipokuwa nafanya uchambuzi nikashangaa hii mikoa bora bora ni ukanda moja, sababu 2 ni Kilimanjaro, lakini 3 Njombe, nyanda za juu kusini, 4 Iringa, nyanda za juu kusini, 5 Mbeya, nyanda za juu kusini, na kwa taarifa yako 6 ni Ruvuma, bado ni nyanda zile zile. Nikajiuliza kuna nini nyanda za juu kusini? Kuna mtu anasema wanakula ngano, ngano inasaidia sana kwenye akili, sijui. Kwa hiyo hiyo nawaachia nini. Sasa Mbeya ina asilimia 87.9 ya wanaojua kusoma na kuandika, ambao inamaanisha wasiojua kusoma na kuandika takwimu rasmi za Mbeya ni asilimia 12.1. Kwa ni juhudi kubwa za serikali ya mkoa wa Mbeya na halmashauri zake na shule na TAMISEMI na kila mdau ndio zimetufikisha hapa kuwa na mafanikio makubwa hayo, kwa sababu kitaifa wasiojua kusoma na kuandika ni asilimia 17. Sasa Mbeya iko chini ya wastani wa taifa, manake tumefanikiwa sana. Ingawa katika Mbeya halmashauri kadhaa ni za kufanya kazi ya ziada, Mheshimiwa mgeni rasmi, na nitaje tu Mbarali na Chunya kwamba zinahitaji juhudi za ziada. Juhudi za ziada Mbarali, kwa sababu Mbarali kuna asilimia 20.2 na Chunya kuna asilimia 21.1. Manake iko juu ya wastani wa taifa.
Naomba nitoe rai kwa wadau wote wa elimu. Naomba nitoe rai kwenye taasisi zote za serikali na zile ambazo zinafanya kazi kwenye sekta binafsi. Naomba nitoe rai kwenye halmashauri zote za mkoa wa Mbeya waunge mkono jitihada za taasisi ya elimu ya watu wazima ili tuweze kubadilisha maisha ya Watanzania. Hizi asilimia 12 natamani ziondoke, na mkoa wa Mbeya hatutamani tena kushika nafasi ya 5, sisi tunataka kushika nafasi ya kwanza miaka miwili ijayo.
Ili tuweze kufikia malengo, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu kundi hili pia ni wazazi na ni walezi, tuna kila sababu ya kushirikiana ili wanafunzi waweze kufanya vizuri. Sisi viongozi wa elimu, nyinyi wazazi au walezi, lakini pia na wanafunzi, lazima tuweze kushirikiana wote kwa pamoja. Mtusaidie kufuatilia taarifa za wanafunzi, mtusaidie kufuatilia nidhamu ya wanafunzi, lakini mtusaidie pia kuripoti matukio yote ambayo yanakatisha ndoto za wanafunzi wetu. Kwa tukifanya hivyo kwa pamoja, basi mkoa wetu wa Mbeya utaendelea kufanya vizuri kitaaluma.
Watu wengi sana wanafanya vitu ni kutokana na kukosa elimu. Kuna kuta elimu alikosa akiwa mdogo, lakini anavyozidi kukua anafanya vitu vya kijinga ni kutokana na kwamba anakosa elimu. Sasa hii elimu mnavyoendelea kuileta, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza na wale walioianzisha na wanaoiendeleza, ili iendelee kutusaidia siku hadi siku.
Elimu hii nadhani tumejifunza vingi, kwamba cha kwanza lazima tutunze mtaji wetu ambao ndo afya. Kwa hiyo nadhani hata sisi ambao tumekuja hapa ni baadhi, hivyo tutakuwa mabalozi wazuri kwenda kuwaelimisha kila kijana ambaye anakuwa anaendesha pikipiki aweze kuipata elimu hii.
Tumejifunza kwa ajili ya afya, tunapokuwa kwenye sehemu zetu za kazi natakiwa tuwe makini, yani usafi, tuzingatie usafi, tuwajali wateja wetu.